Habari ya asubuhi. Kwa niaba ya Cricket Association ya Tanzania na kwa niaba ya Starfield Cricket Representation ya Kenya, tunashukuru kuwa hapa leo. Tumefurahi na tumefurahi kwamba timu zetu tatu kutoka Tanzania, northern part of Tanzania, wameturepresent kwenye hiyo cricket tournament ambayo ilikuwa imewakilishwa na timu 42 kutoka Kenya, Tanzania na Uganda. Timu tatu zimerepresent Tanzania. Kwa hiyo timu ya under 9 ambayo imeshinda hiyo tournament, tunashukuru sana. Timu ya Tanzania imeshinda hiyo tournament ya under 9. Tulikuwa tuna timu mbili za under 9, timu moja ya under 13. Hiyo timu ya under 13 pia imefanya vizuri sana, imefika semifinals. Kwa hiyo tunashukuru kwa niaba ya wale ambayo wameorganize hiyo tournament, imeenda vizuri, watoto wamefurahi.
Sana kuwashukuru wazazi walioweza kutuunga mkono kwa ajili ya kupeleka timu yetu Nairobi, timu ya cricket. Na hawa wazazi moja kwa moja wameunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye alisema timu zote zinazoenda nje ya nchi lazima zirudi na kombe. Kwa hiyo nadhani tumshangilie Magufuli kwa kuweza kufanikisha hawa wazazi wetu kuweza kufanikisha kuleta kombe ambao mnaliona hapa ni kombe la East Africa, na kwa vijana hawa inabidi walelewe. Nazidi kusisitiza kwamba sisi katika jiji letu la Arusha na serikali kwa ujumla, michezo ambayo inatutangaza nje ya nchi ni pamoja na cricket, kuogelea na michezo midogo midogo. Hivyo sisi kama serikali tunapenda kuwaasa wanachama na viongozi wa chama cha cricket, tuko tayari kuwasaidia na kuwasupport ili kuweza kuitangaza nchi yetu Tanzania kupitia mchezo wa cricket. Sasa wito wangu kwa vijana kwamba waendelee ku maintain. Tunataka kombe tena baada ya kupata ile kombe la chini ya miaka 9, tunataka ili kombe wengine watengenezwe wa miaka 9 wa mwaka kesho, hawa waendelee na miaka 10, vikombe virudi. Tuko tayari kugharamia, kuwapokea na kuwaunga mkono kama serikali, kuwatafutia wadhamini kwa ajili ya kuweza kufanikisha mashindano ya mwakani.
Hi everyone.
Start with your name.
Hi everyone. My name is Sejal Sapra and I'm the team captain of NTAA Under 9. Our first match was very exciting. We won our first match. In the finals, I lost my voice because of shouting at my teammates to tell them what to do. And then when we won, suddenly my voice just came back. And I just need to say that I'm proud of my team who supported me in the cricket tournament, and I even want to say thank you to Coach Zaid and Coach Michael for to supporting my team. Thank you.
Naitwa Zahid. Naitwa Zahid Balo. Nilienda na vijana kama msaidizi kuwaangalia, na tulikutana na kulikuwa kuna timu 42 kutoka Uganda, kutoka Kenya yenyewe, na timu tatu ndo zilitoka Arusha, Tanzania. Hizo mechi zote nikisema 42 zilikuwa katika umri tofauti tofauti. Kulikuwa kuna miaka 9 na chini, miaka 13 na chini, miaka 15 na chini na miaka 19. Katika hiyo umri wa miaka 9 na chini ndo tuliibuka kuwa washindi. Kwenye miaka 13 ni Mombasa walishinda, miaka 15 na chini pia Mombasa ilishinda, na miaka 19 walishinda Uganda. Uganda walileta timu mbili, moja ya kike, moja ya kiume, na wote waliibuka washindi. Ninashukuru sana kwa wazazi waliotupatia support. Bila wao hatungeweza kupeleka wanafunzi au watoto kucheza mechi hiyo.
Nini unatazama katika nia na future ya watoto?
Tunategemea, hii ni ilikuwa mara ya kwanza, tunategemea tuweze kupeleka timu nyingi zaidi nje.
Na tuweze pia kufanya hizi tournament hapa hapa Tanzania, na haya mashindano tuyafanye hapo Tanzania, tuwaalike wengine waje tuone, na sisi pia tunayo vipaji vingi sana. Kwa kweli kila mwaka haya mashindano yanafanyika kila mwaka. Hapana, hii ni kampuni moja ambayo inafanyaga kila mwaka. Yeah.
Kamili naitwa Grace Wanja na mimi ni mzazi wa mtoto wangu alishiriki kwenye under 9. Kitu ambacho nashukuru sana ni kwamba watoto wote walijitolea kwenye mazoezi, walijitolea kwenye training zote walifanya, na wao kwenda kuwakilisha nchi katika nchi nyingine ni kitu ambacho tuna commend sana, na ni kitu ambacho tunawashawishi wazazi wengine pia wawape watoto wao nafasi ya kusport, sababu kila mtoto ana kipaji na kipaji hiki kinahitaji kuwa encouraged, kinahitaji.
Kwa hiyo hawa ndio man of the match. Uday ameshinda man of the match kwenye mechi mbili. Uday, hongera sana. Hongera sana. Well done. Ned ameshinda man of the match moja. Sikule. Hongera. Caleb. And Caleb pia ameshinda man of the match mbili. Hongera. Caleb ameshinda man of the match moja, mbili tena. Pia tukiendelea kwenye tournament ya under 9 category, tumepata wachezaji wawili ambaye alikuwa ni best bowler na best batsman. Mwite best bowler Caleb, hongera sana. Best batsman Caleb, hongera sana.
Another.
Kwa hiyo pia nitamuita Caleb ambaye alikuwa ni winning captain kwa hiyo tournament kwa category ya under 9 pamoja na timu yake, tafadhali tuwape kikombe. Under 9 winners.
Under 9.
Mimi ni Fahad, natazama Global TV.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.